Kwanza I was caught by surprise na hiki kitu kwa sababu kimekuwa ghafla mno, lakini nimejaribu kuangalia lile azimio, halina date, sijui kama mmeangalia.
Wote nadhani.
Kwa hiyo I'm not sure when it has been tabled in the parliament. Nimejaribu kuangalia pia deliberations za leo. Leo ilikuwa ni Wizara ya Habari na Utamaduni na Michezo. Sijaona kama ili azimio limekuwa featured anywhere. Kwa kama kuna mtu anafahamu kwamba ili azimio limekuwa tabled lini au limekuwa deliberated lini. Nimemsikia mtu anasema limezungumziwa dakika 240. Sina uhakika na hiki kitu.
Hata mimi sina uhakika ya.
Yeah. Yeah, sioni, nimeangalia, nimejaribu kufanya nani haraka haraka screening ya bunge la leo ambayo ilikuwa kama masaa 5.5. Sijaona na wala sijaona kama hilo azimio lilikuwa tabled, lakini pia halina nani, halina date, so we are not sure, maybe ndo linaandaliwa, watu wamelileakisha au nini. Okay, sasa coming back to mkataba. Kwanza kabla sijaenda kuelezea mkataba wa leo, labda tukumbushane, kuna sheria moja ameitaja wakili Oleshangay Joseph ya amesema elfu mbili na saba lakini ni 2017, inaitwa The Natural Wealth and Resource Permanent Sovereignty Act ya 2017.
Ndio.
Hii ni ile sheria ya mali rasilimali, eh? Natural resource.
Yes. Yes. Ni maliasili, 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 natural resources.
Yes, ambayo Yes, ambayo alifanyia marekebisho Magufuli wakati ameingia madarakani, ilivyokuja ishu ya makinikia na vitu kama hivyo. Na ukisoma kwenye hii nani hii sheria ibara ya 12 inasema all arrangement, section 12, all arrangement or agreement entailing extraction, exploration or acquisition, the use of natural wealth and resources may be reviewed by the National Assembly. Sawa, eh? Kwa hiyo mikataba yote inayohusishwa na uchimbaji na kufanya exploration, kuacquire, matumizi ya maliasili zote zinatakiwa ziwe ipelekwe bungeni iweze kupitiwa. Pia, sorry, kuna simu inaingia. Ni kuhusu arbitration.
Ndo nilishangaa. Ehe.
Yeah. Katika hii sheria arbitration, wakati huo Magufuli anaibadilisha kwamba ifanywe na local, itumie sheria za ndani, lakini mwaka 2020 hii sheria hii ya Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty ya 2017 ililetwa kwenye, ilifanyiwa amendment kupitia miscellaneous amendment. Kuna kifungu kilikuja kufanyiwa mabadiliko kwenye miscellaneous amendment, sheria ndogo ndogo, kikafichwa, eh? Yaani ni hicho kifungu kikaja kufanyiwa marekebisho kuhusu mambo ya arbitration, na tukaenda tukabadilisha, badala ya kutumia local laws tukaenda kutumia international laws, international arbitrators, kitu ambacho nakumbuka Mheshimiwa Lissu alikuwa anasema this thing is not practical kwa sababu tumeingia kwenye mkataba unaitwa Mega. Nani unafahamu zaidi, Oleshangay, utakuja kunisaidia. Huu mkataba tumeingia miaka iliyopita, ni lazima kutumia international arbitration. So there is no way unakuja kutengeneza sheria nyingine unataka kutumia local laws, wakati kama country mikataba yote ya nje na foreign direct investment FDIs zinapaswa zitumie international arbitration. Yani umeshaingia hiyo agreement, the bigger agreement. Alafu unakuja kutengeneza sheria ndogo unasema sasa hicho kitu Lissu ni kati ya vitu ambavyo alivichallenge na kikampelekea akapigwa risasi. Sasa kwa sababu ya aibu wakakileta kwenye kamati ya sheria na mimi nilikuwepo kwa kificho, kwa aibu, eh? Na nakumbuka nilichangia na nitatafuta yeah, na nitatafuta hiyo clip nitakutumia kwa sababu ipo Google, iko YouTube.
Ndio kawaida zao. Ehe.
Sasa nilikuwa nataka kuzungumzia hivyo vitu vile. Kwa hiyo kwenye hii sheria ambayo kwenye huu mkataba ambao wameingia na DP, wanaitwa nini? Nisaidie.
DP World, DP World, Dubai Port World.
Dubai Port World, ilikuwa hawawezi kwa sababu tayari ile sheria mama ya Natural Wealth Permanent Sovereignty ya 2017 tayari ilishabadilishwa. Hicho kifungu kililetwa kwa kuchanganywa na sheria nyingine kwenye Miscellaneous Amendment 2020 ikabadilishwa kwa sababu things were not moving. Issue ya Symbion, si issue ya nini, mikataba kibao ilikuwa ina issue ya mambo ya ile ya HCL. Kwa hiyo ilikuwa haiko practical, kwa hiyo ikabidi wafanye nini? Warudishe hicho kifungu wakibadilisha, kwa sababu a lot of things vilikuwa they are not moving. Sasa naomba nirudi kwenye nani, yani kwa akili ya kawaida, just a layman perspective.
Ndio.
Kwa mfano kama mtu unataka kufanya biashara na mtu, labda mengine partnership or whatever, hivi si lazima ijue mimi naweka nini, wewe unaweka nini, si ndio? Yaani mimi naweka mtaji labda kiasi fulani, labda mimi natoa ardhi, wewe unaweka mtaji, si ndio?
Ndio, ndio, ndio. Hapo. Ehe, ndio hiyo hiyo naitaka uende.
That's a business deal.
Ehe.
Alafu lazima kuwepo na kwamba faida ni hizi, mimi nitachukua hiki, mimi nitapata hiki, hasara ikipatikana, this will be distribution. Lazima kuwe na kuelezea distribution of profit, distribution of losses. Eh? Leverage gani mtu anapata kwa yeye kuwa na infrastructure, kwa sababu kwa mfano sisi tuna infrastructure, we have ports, different ports kwenye water bodies, kwenye lakes na kwenye nani, kwenye ocean, Indian Ocean. We have leverage already. Sisi tunafaidika nini? Lakini kitu ambacho jamani mimi sijakielewa ni kwamba ukisoma kwenye huu mkataba juu kabisa, wala hata tusiende mbali, naomba kidogo nifungue
Ndio.
pale juu tu ambapo wanaelezea objective. Inasema hivi, intergovernment agreement between the United Republic of Tanzania and the Emirates of Dubai concerning economic and social partnership for the development and improving performance of sea and lake sport in Tanzania. Kwanza nadhani watu mmeoverlook. Nyie mnasema tu mnaongelea habari ya port sio ya Dar es Salaam. Guys, ni port zote. Ni port zote.
Bandari zote ndio, ya baharini
Ni bandari zote za bahari na maziwa Tanzania.
na maziwa yote.
Sio mnaelewa? Tuna Mtwara port, tuna Tanga port, tuna Kigoma port, we have Mwanza port, we have Dar es Salaam port.
Ehe.
Those are the big five. Lakini there is Bagamoyo port ambayo to be developed, and I think this is a leeway kwa hawa Waarabu kuingia Bagamoyo. Mtakuja kuniambia tuombeane uzima. And hizo those are big. Lakini ukija sasa unajiuliza okay fine, mimi sina shida kuingia kwenye mkataba wa kimataifa with anything as long as huo mkataba ni beneficial, I don't have a problem. The problem ni pale ambako mimi kama Mtanzania sioni faida ya huo mkataba, na hiki kilichoko hapa hakionyeshi, yani hakionyeshi kwamba sisi tunaenda kupata nini, tunaenda kufaidika na nini. Sasa kuna kitu walikuwa wanasema objective, eh? Objective ya huu mkataba ni nini? Wanasema ni ku improve performance jamani.
Malengo,
Eh? Performance yani okay, unaongeza ufanisi.
kuongeza ufanisi. Ehe.
Ehe, unaongeza ufanisi. How? Unaongeza ufanisi katika sasa kweli ili is this the only reason kwamba tunaenda kuingia kwenye hiyo partnership ambayo hata is vague, hatujui exactly what we are going to benefit. Hivi kweli kama tunataka kuimprove efficiency, kulikuwa ni lazima tuingie kwenye hii agreement? Kwa nini tusingetafuta wataalam hata waje wakae mwaka? Nakumbuka there this time ilikuwa 2012 Wizara ya Afya iliwahi kuleta kampuni nje, kutoka nje ikakaa mwaka mzima pale Wizara ya Afya ikijaribu kusaidia kuimprove baadhi ya vitu, na hiyo na sio kitu cha ajabu, it happens.
It happens. Kwa nini wasilete wataalam? Kwa nini ziletwe hizo infrastructure hizo, kama ni systems, eh? Kama ni information system, kama ni technologies, kama ni expertise, why don't you, yani kwa nini wao watu wasije wakaweza kutusaidia? Mimi ningeona changamoto kama ingekuwa kubwa, kama sisi tungekuwa hatuna fedha, yani we don't have funds to run the port, lakini sisi tungekuwa yani serikali yetu ingekuwa ni serikali ambayo ni innovative na creative, hii bandari tu ingetutosha. Yaani watu ambao hawana ajira hapa wangekuwa wanalipwa mishahara, wamelala nyumbani. Wazee wangelipwa bure kabisa. Wamama wajawazito, ukiwa mjamzito, ukiwa maternity unalipwa mshahara, yaani unalipwa na serikali, unalipwa zile benefit kwa hii bandari tu. Lakini kwa sababu sisi ni wajinga, tumeenda kuuza bandari in nini, in exchange ya kuwekewa nani, bango la rais Dubai. Can you imagine? Kwa sababu sasa, hebu niambie, what are we getting from this contract? Yani what are we getting from this contract?
Exactly.
Yeah, sasa ni lazima tutasema hivyo, and it's a disgrace kwamba eti mtu aliitwa sijui akaenda kuwa nani.
Sasa
Yani jamani, jamani, kweli the devils are in the details, na njia ya kwenda njia,
Shangazi Catherine, kuna kitu nimeambiwa, huu mkataba nimemwonyesha mtu ambaye pia ni mtu wa finance. Kitu cha kwanza alisema ni kwamba aliona kuna swala la ardhi ambayo nadhani hiyo miaka 100 ambao watu wanazungumzia ni kwamba mkataba unasema kwamba ardhi lazima wapewe rights zote za kumiliki ardhi.
yes, hiyo land right ipo.
Sasa hiyo land rights ambayo sasa hiyo ni 99 years, ina maana wameomba ya 99 years. Sasa huyu mhusika kaniambia
Una uhakika ni 99 years, Maria?
sasa yani nasema hiyo ndo maximum ambayo huwa inatolewa.
Ah, yeah, of course.
Inatolewa 99 alafu kuna 66 na 33 kwa sheria.
Yeah.
Lakini sasa kitu ambacho nilitaka niulize ni kwamba ambayo niliulizwa, niliambiwa kwamba the value of the land yenyewe tu, the fact kwamba kwanza ni strategic land, kwamba ni port, kwa sababu hii ni port kwanza. Zamani Port of Dar es Salaam iko kwenye ile traditional port, lakini pia kuna investment imeshafanywa ya kupanua bandari kama utakumbuka tokea enzi zile za Mkapa. Kwa akasema ile value tu ya land kwanza, kuna sehemu imeandikwa kwamba hiyo ardhi ambayo wanaenda kupewa kwa ajili ya kuendeshea shughuli zao, value yani thamani yake, amesema kwa jinsi anavyoona just Dar es Salaam ni mabilioni, alafu ukija kwenye hizi port zingine.
Yeah, I know. Yeah.
Kwa hiyo ina maana katika one of the press releases walizotoa wamesema Dubai Port wamelipa dola milioni 500, lakini sasa ukiangalia thamani, tunawezekana sisi tunatoa kama investment mabilioni. Sijui nimeeleweka?
Yeah, yani nimeshakuelewa kwamba ndio maana nasema sisi tayari we have, yani tuna kila kitu, tuna maji ni ya kwetu, si ndio?
Ndio hicho ambacho nilikuwa nahojiwa. Ehe.
We have water bodies, we have land, lakini tayari tumeinvest kwenye infrastructure.
Ndio.
Ndio maana nasema what are we getting? Yani hiyo kwanza, hiyo dola milioni 500 ni kwa, wao wanalipa kwa ajili ya nini? They have to specify.
Ehe.
Sasa nikusomee hii land right, wanasema the government of Tanzania shall, sio will, shall, hiyo ni lazima, take all the necessary action to ensure the acquisition and grant of rights to DPW or the relevant project company to access, possess, and use land in connection with each project.
Lazima
That's land rights. The maintenance and possession of such land rights. Unasikia? Maintenance na possession. Kwa hiyo kuna kumaintain lakini kuna, yes,
possession. Possession sasa si ni kumiliki kabisa,
kumiliki. Kwa hiyo kwa kipindi hicho labda kama sijui sasa watakuwa wameingia agreement ya muda gani, miaka 30, miaka 66 au 99, I don't know. Projects such as land rights subject to the relevant laws and procedure for the grant and use of the land right to DPW. Unaona eh? Wanasema hivi, the government of Tanzania shall, wanasheria wanajua inapotumika neno shall, take all action necessary in accordance with the law to ensure that the land rights remain available at all relevant times. Umeelewa eh? Pigia mstari. At all relevant times and that the integrity of the project is unharmed by any future infrastructure that may cross or developed nearer. Yani wana prohibit hata kama Kuna miundombinu ya wanakataza hata kama kuna miundombinu yoyote ambayo itakucross, itakatisha au itakuwa developed near the project, which future crossing and development shall be at the risk and expense of the third party developer or the relevant project company.
wanakataza.
Kwa kama itatokea kwamba kuna mtu third party huyo atapitisha mradi karibu au infrastructure, miundombinu wowote, yes,
Au SGR, kwa mfano SGR wanataka kupanua SGR. Ehe.
wanasema itakuwa the expense ya huyo third party na hicho kitu hakitakiwi kuharm. Sasa hebu niambie, miaka 99 for example, I'm not sure kwa sababu I've not seen the document. Hivi kwa mfano miaka 99 sisi hatutataka kufanya kitu chochote, yaani tutabaki hivyo hivyo. Kwa nini wanataka kuchukua hizi land rights for future? Yani why would you unajicamouflage, yani unajiprotect to that extent? Sasa kitu kingine utacheka jamani, yani I say project authorization inasema hivi kwanza, achana na relevant government consent and approvals, yani people will be on their toes.
Ehe.
The government of Tanzania shall ensure that the relevant project company is granted with all relevant government approvals, consent and land rights. Yaani ni lazima serikali ihakikishe hao watu wanapata approval. Alafu kuna kingine kinasema hivi, the government of Tanzania
Ni mzigo wa serikali, yani hiyo ni jukumu, ni jukumu la serikali hiyo, tuelewane, hiyo ni jukumu kwamba wale hawatakiwi kupata.
yeah,
Kwa hiyo kwa mfano mtu akisema Waarabu wamechukua ardhi yangu, yani Waarabu watasema si hatuhusiki, itakiwa mmalizane na serikali.
na serikali, na wanasema project authorization, wanasema the government of Tanzania shall in a timely fashion. Unaelewa eh? Yaani hawa watu jamani,
Timely fashion. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kwa muda sahihi, muda unaotakiwa, tusichelewe.
each muda unaotakiwa, issue, grant, maintain or renew or cause to be issued, grant, maintain or renew hizo land rights na and any authorization required by each of the project company implementation of for the implementation of the approved proposal. Kwa hiyo inatakiwa serikali ihakikishe ndani ya muda husika ina issue, ina grant, ina maintain au ina renew land rights na approvals na authorization required kwa ajili ya implementation of the proposal. Yani jamani, this contract is so perfect. Yani is close to, sio nikwambieje. Yani ni kama contract ambayo iko duniani. Umeelewa? Yani iko kwenye perfect word hivi.
Nimekuelewa vizuri.
Yani kwamba yes.
Kuna kitu pia Mshabaha, sijui umenyosha mkono kabla hujasahau, kuna kitu hapo amesema Catherine, nataka kuongezea kuuliza swali ili kabla hajaendelea Catherine.
Actually yes, cha kuongezea hai, Damalia, hivi vitu vinakuwa vigumu. Nadhani namuelewa kidogo Profesa Kabuda anaposema alitolewa pale jalalani pale chuoni, kwa sababu Profesa Mbarawa naye is coming from there. Kuna kitu hapa ameongezea Catherine, lakini kwa kumkumbusha tu dada Catherine, mambo ambayo wanaenda kumiliki ukiondoa bandari ni trade zone, trade corridor, free zone, hizo port pamoja na park zone.
Niyo.
Kwa hiyo haya yote anayoyazungumza watu wanatakiwa kuelewa. Kwa mfano pale Benjamin Mkapa pale external, hizo sheria sijui hakuna mtu wa kuja kubadilisha, sijui mtu kuja kusogelea zote. Kwa hiyo na hizi ICD na zenyewe ni part ya hii kitu. Kwa maana nyingine Damalia ni kipande kikubwa, labda hata space inayokuja tunatakiwa tuangalie eneo lililouzwa. Kwa kweli Samia angetuonea huruma tu, ni kubwa mno, ni kubwa sana. Nitaka kuongezea hapo.
Asante sana.
Kuna
Na pia hiyo value sasa sio tu ni ukubwa wake kama ukubwa, lakini value kwamba tayari ina investment gani na ina umuhimu gani kimkakati. Ndio nilikuwa natafuta hiyo neno kwamba ni eneo la kimkakati. Sasa kuna swali pia nitakuja kwako Joseph, nadhani hiyo sio kwa sababu iko kisheria.
naomba nani nimalizie shangazi, nisisahau hiki kitu.
Sawa. Haya, malizia alafu nitakuja kwako Joseph.
Pia kuna kifungu kingine ambacho sikikumbuki, maana nilikuwa nasoma, kinasema kwamba ni lazima serikali ya Tanzania yani iwape taarifa au Dubai World kwamba kama kuna any opportunities kwenye hizo water bodies, yani kama kuna hiyo opportunity ya kudevelop ya kama kuna fursa nyingine, yani lazima wapewe hiyo taarifa, umeelewa?
Kuna fursa.
Halafu wamesema katika phase ya kwanza ya mradi haitakiwi TPA au serikali iwe na mazungumzo na mtu yoyote kuhusu development kwenye hizi ports, si umeelewa? Yani sasa sijajua kwenye hiyo phase one na what does it entail, kwa sababu wamesema kuna phase one of the project. Sasa katika hiyo phase one ambao we don't know haitachukua muda gani, haitaki serikali inapaswa kwanza, inapaswa kuambia kuna fursa, lakini haipaswi kuzungumza na mtu yoyote, yani mtu yoyote ambaye labda anataka kuinvest, anataka kudevelop kitu, anataka kufanya nini kwenye hizo bandari zote wakati wa phase one. Sasa najiuliza kwa nini wana limit nani? Kwa nini wana limit hivyo serikali? Why would you enter in that contract, that kind of contract? Kwa sababu kama phase one inahusu port ya Dar es Salaam, kwa nini unizuie mimi wakati wewe unaendelea kudevelop hiyo Dar es Salaam port, mimi nisiingie kwenye mazungumzo yoyote kuhusu bandari zangu nyingine, eh? Sio kama naeleweka?
Unaeleweka. Na kuna mtu anajibu hapa anasema ndio ile ishu ya mafuta, sijui umenielewa.
Yaani kwa nini
Kuna mafuta offshore, kuna mafuta, kuna ukanda katika bahari ya Hindi ambayo iko mwambao wa Tanzania, both kwa upande, na najua hiyo ni kitu ambacho hata inavyokuja kwenye masuala ya katiba mpya na muungano, kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye bunge la katiba kipindi kile, nilikuwa ni baadhi ya ishu ambazo zililetwa kutoka kwa Wazanzibari, na ndio maana ukisoma katiba ya Zanzibar inasema kwamba rasilimali ni ya kwao wao, katiba yao tayari inasema, ingawa katiba ya muungano haisemi hivyo.
okay.
Sasa hiyo yenyewe tayari alisema hata mzee Warioba kwamba hiyo tayari ina mgongano, lakini wao wanakuambia wanajua kwa sababu walishafanya exploration kwamba Zanzibar port na kuendelea kwenda mbele mpaka kwenye mpaka kati ya Tanganyika na Zanzibar kuna ukanda wa mafuta ambao watu wengi wameshaimezea mate, Shell na wengine walishaimezea mate. Kwa hiyo Dubai wanafahamu wao, si ndio ni maexperts
Ndio maana hawataki sasa, hawataki wamzungumze na watu wengine. Okay, nimeelewa, lakini sio sawa, huwezi kuingia kwenye aina hiyo ya mkataba.
ngine.
Lakini sasa yani mi naona kama this contract is so vague, yani haionyeshi faida, haionyeshi sisi tunaweka nini, wao wanaweka nini. Yani the contract is so vague, lakini wanasema kuna hizi zinaitwa host government agreement.
Asante.
Kwa hiyo kila kitu wakiongea wanasema wanarefer kwenye hizo host government agreement. Kwa maybe kwenye hizi host government agreement ambazo wameziita HGA, maybe huko sasa ndo kuna details. Sasa it's time wa hizi host government agreement ziwekwe wazi ili tujue, kwa sababu we are the stakeholders actually. Hizi rasilimali ni za Watanzania, pamoja kwamba rais ni ndio mdhamini, lakini ni za kwetu, so we have the right ya kujua what does it entail, what is in the contract, what are we benefiting, sisi tunafaidika nini. Lakini honestly, to be honest speaking, sioni sababu kubwa iliyofanya serikali iingie contract na Dubai World kwa ajili tu ya kuimprove efficiency. Tungekuwa hatuna hela useme fine, labda wanakuja kuweka hela, lakini if we have money tungeweza tu tuka import technology na expertise, then wakatusaidia tuka improve efficiency. Yani you just sell your natural resources, your all water bodies kwa sababu tu ya kuimprove efficiency. Like seriously, like really? No, mimi sioni kama hapa kwa kweli tumekuwa tumefikiria vizuri kama serikali, lakini kuhusu nani, naomba nimalizie, nitaka tu nani anieleweshe nani Ole Shangai.
Sawa sawa, ndio. Ole Shangai.
Yes, alikuwa anaongelea habari ya signature hapa kwenye appendix 2 page ya 37 inaonyesha Kuna kitu kinaitwa instrument of full powers. Nitaka nijue, na katika hii instrument of full powers inaonekana Samia, Rais Samia amempa amemuauthorize na kumempower Honorable Makame Mnyaa Mbarawa ambaye ni waziri wa ujenzi na uchukuzi on behalf of the government of the United Republic of Tanzania commencing concerning an economic and social partnership. Yeah, kwa alimruhusu kuingia kwenye hii partnership, commercial partnership. Kwa hiyo amesaini hapa Mbarawa, lakini pia akaja kusign mtu anaitwa Ahmed Mahbub Musabi ambaye ni amesign on behalf of the Emirate of Dubai United Arab. Sasa nitaka kujua ni sahihi, maana hapa amesaini rais, lakini akaja akasaini mtu mwingine kwa niaba ya ambaye amesaini ambaye nadhani ni huyo Ahmed, ni who is this person? Lakini ukienda kwenye peji nyingine amesaini Mbarawa, alafu amesaini pia na CEO wa port. Ngoja, amesaini mtu anaitwa yule yule Ahmed Mahbub Musabih, yeye ni chief ambaye ni yule yule aliyesaini kule baada ya signature ya rais, ambaye ni Chief Executive Officer of the Port Customs and Free Zone Corporation, nadhani huko Dubai, for the Emirate of Dubai. Yeye ni ndo CEO wa tuseme mambo ya bandari huko. Alafu pia akaja akasign Minister of Work and Transport. Sasa mimi nataka kujiuliza, yani inakuwaje huku amesaini waziri alafu akasaini huyu mtu ambaye ni CEO, alafu kule aliposaini rais akaja tena akasaini mtu ambaye ni CEO. Sasa mbona rais wetu, yani why would the president sign?
Na inakuwaje government to government?
What did she sign?
Ukisoma pale inasema ni intergovernment, kwa hiyo ni serikali kwa serikali.
Yes, lakini huku tena amekuja kusaini waziri afu yule amesaini CEO. Why? Kwa hiyo ina maana sisi tumetumia hizo, yani tumetumia high instrument of power, lakini wao wamemtumia CEO tu. Kwa hiyo huu mkataba angesaini tu CEO wa bandari wa hapa wa TPA ambaye ni iko equivalent to huyu CEO wa Port and Corporation na Customs wa huko Dubai.
Kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa nataka anieleweshe kwenye hizi instrument of powers, mbona kama za kwetu na za kwao hazilingani in terms of seniority. Asante shangazi, naomba niishie hapo.